Mwanangu nakichafua sana uwanjani, sana sana. Ulishaikuja timu ya taifa?
Hapana, sijawahi.
Hawakuoni. Au mechi zako haziendi live?
Ah, sijui. Hapana, sijui.
Maanake zamani unaweza ukasema tuna mechi tumecheza nani kule Mabatini. Kwa hiyo sasa Mabatini ile mechi haijaenda live, wale viona nini hawajaja. Sasa hivi si mzigo hadharani.
Saizi mambo hadharani haya.
Haoni.
Wapo.
Au astahili.
Anastahili kwa kweli, anastahili. So huyo tu, wapo wengi wanaostahili. Umeona? Sema sasa kila wakati, kila jambo lina wakati wake. Umeona? Lakini saizi anastahili. Umeona?
Shabani, nije na bei gani mimi nikutoe Ruvu? Bei gani? Nitajie kiasi cha hela nije nikutoe. Maana najua hapa milioni 70 au 80 nitapoteza muda wangu. Maana mimi nilikuwa sijui, maana nilivyokuuliza hapa kuna mimi mtoto hapa hapa. Kwa hiyo mtu kama umelelewa hapa kukutoa si bilioni 5 hiyo tena.
Hapana. Maelewano tu. Tukikaa tukizungumza tukielewana na.
Shabani, kazi ulinifanyia mechi hii hapa hii. Angalia hii mechi. Hii ndio mechi Shabani kafanya kazi. Simba na Ruvu 1-1. Mwangalie Shabani hapo Msala. Tachi mwisho moja. Jezi imechafuka. Muda wote mpira akae nao. Ah! Mimi nina maradhi na mafundi. Mimi siongee na mtu ambaye hajui mpira. Yaani mimi ngaona mafundi kama hao wanawashwa. Mimi Shabani mimi. Unakumbuka ile mechi, hii mechi unaikumbuka ya Simba na Ruvu? Unakumbuka nilikufuata vyumbani? Nikakaa pale nje pale. Nikamtuma Isa Mikwele, Isa niitie huyo mpuuzi, mpumbavu, kuna mpumbavu humo ndani, niitie nje. Ukaja pale ukawa nimjeshe mjasho na kutoka, nikamwambia Shabani, naomba basi haraka sana.
Nakumbuka.
Unakumbuka kitu?
Naikumbuka vizuri.
Mimi mwenzako waga naumwa, yani ninatetemeka kabisa. Yaani nasisimkaga hivi. Nikiona mtu tachi moja. Uko wewe Zuberi Dabi, Zuberi pale Dabi, nani Barabani Musa, Mzanzibari wangu mwenyewe shafahamu, Mobanka.
Banka.
Hatari hapo Ruvu. Bana, mechi mpaka sasa hivi na pointi ngapi?
Sisi tuna pointi 23.
23. Mimi sitaki kuongea maneno mengi sana. Sawa eh? Mimi wala sitaki kupotezea muda. Leo hii na kuwekea dakika 5 nzima. Mimi sasa hivi sitaki stori nyingi. Dakika 5 nzima hizi. Mwangalie tu Shabani anavyotumbulika. Mwangalie tu. Na program nakwambia kabisa, mimi kipindi kimeishia hapa. Huo muda wote mwangalie Shabani tu. Hizo tachi zake. Sasa mtu kama huyu tena mimi hapa tena nianze kupiga domo, naongea kitu gani? Mwangalie Shabani dakika 5 nzima. Tumemaliza.
Bado ametanguliza kule kwa Brahmani Musa. Brahmani Musa anaamua kutumbukiza ndefu ndani kule, kwenda nje huku ndani kule akaenda. Shantu imekataa ile, jaribu ile Mzamiru namna gani anababatiza. Ibra anaondosha RuvuShooting. Manuel Martin yule wamepoteza. Isa Banka kaitanguliza tena mbele huku, zamu yao kushambulia na wenyewe. David Richard Ulomi. Ulomi amekitegeo ile. ShabanMsala ameweka kwa Brahmani Musa, anakwenda nje, nakwenda nje ya lango akiwa na mfesi goalkeeper Beno Kakolanya. Onyango. Haya, imewekwa pembeni sasa kule kwa Captain Fuluzulu Maganga. Maganga ndani ya boksi, anaingiza ndani kule, kauzuri wao bado Maganga anauweka ndani ya nyavu. Fuluzulu Maganga yule yule aliyofunga Simba kwenye 1-1, leo tena anawatangulia, anakuwa kama anawakodi hivi, inakuwa kama ameshazoea kufunga kwenye mechi za Simba. Anaambia nyinyi ndo mtulie, litasawazishwa na kurudi. Captain Fuluzulu Maganga kwanza kusawazisha, tapping nzuri kabisa. Beno Kakolanya alikuwa hana cha kufanya, maana ilikuwa ni ana kwa ana. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Joash Onyango, Jonas Mkude Nungunungu, Shomari Kapombe, Shomi Teza ule Mzamiru. Mkude, kabumbu linachezwa nusu uwanja sasa. Mkude, Ibrahim Ajibu Migomba. Tanguliziwa tena pale Shomari. Shomari babatiza Mohamed Issa Banka. Renatus Ambrose. Kauzuri Onyango. Manuel Martin. Pambana pambana kijana David Richard anawekwa chini. Amekiacha pale staili ya kunyoa ile. Imesombwa mtu mtama ile. Humu la kupiga kona ile. Abrahamani Musa. Piga ndefu kwenye lango la timu ya Simba. Pangua goalkeeper bado Fuluzulu Maganga. Jaribu Emmanuel Martin namna gani? Miquissone kaitumbukiza ndani kule kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Babatiza mtu ni kona. Line 2 Jafet Kasililwa kutoka Rukwa. Sema kona. Bernard Morrison, wakati tunaweka kumbukumbu zake sawa hapa kwa kuna Morrison na Miquissone uwanjani. Ngoja tuone kama italeta jambo kwa Simba au itakuwa ndio nafuu kwa Ruvu. Imejazwa ndefu ndani kule, kipa ametoka. Namna gani? Wawa anataka kumhesabia mtu pale. Mwamuzi anasema kabumbu lielekezwe RuvuShooting. Ni free kick. Amezuiwa CJ Pascal Wawa na Renatus Ambrose Morris na Kigingi. Tafuta tena Shomari, yeye na Renatus. Kauzuri Renatus. Wanakwenda kurusha, kwenda kupambana kule Juma Nyoso. Emmanuel Martin. Zuri Mzamiru Yasin. Dabi Zuberi. Mohamed Issa Banka. Wanapandisha mashambulizi sasa. Na wanao mwingi umemponza Abdurahmani Musa. Ile titako ile ndio ni free kick. Kadi ya njano ikienda kwa Mohamed Issa. Kwa kimwomba radhi Mohamed Hussein kwamba pole wa jina, alichelewa kufanya tackling yake ile. Mwamuzi Ndemla anakwenda kumshtakia. Bwana, naona paka Shingadi huku. Alikwenda kukaba David Richard na alikosa mpira akaenda kukumbana na mtu juu kwa juu. Konde Boy akionekana kusikilizia kwanza maumivu yale. Maumivu ya kichwa huanza pole pole. Nasikia maumivu makali kupita kiasi. Miquissone naamua kutuliza kwanza timu, wenzake wakae sawa. Free kick wanapata RuvuShooting. Shomari kilalamika kwamba nimefanyaje, anaambiwa anyanyuke. Banka yendo kwanza, kione kwamba kuonyesha kwamba kaumia sana, ameruhusiwa kupiga. Inatumbukiza ndefu kwa lango la timu ya RuvuShooting. Kona ya pili inapita na goalkeeper anapishana nayo. Seji Wawa, pasi yake imenaswa. Boko Miquissone kaitumbukiza ndani ile. Ibrahim Ajib Migomba zidiwa maarifa ile, imenyanyuliwa Daruga, penalty anafunika mwamuzi Abdalla Mwinyi Mkuu, mwamuzi kutoka Singida anasema hiyo ni penalty. Yupo chini Luis Miquissone, Yupo chini Miquissone, kuna mtu kagusa usoni. Morrison kaenda kununua ugomvi. Haya, shughuli imekuwa nyingine tena. ShabanMsala, shughuli imekuwa shughuli hapa. Nyoso naye anataka kwenda kununua ugomvi kwa Morrison. Abrahamani Musa naye kanunua kwa Boko. Sasa inabidi mwamuzi akae pembeni aangalie taratibu. Seji wao ameenda kumtoa kabisa Morrison, kampeleka pembeni. Wamebaki wanunua ugomvi. Miquissone bado anaendelea kuganga ganga chini kule. Bado yupo chini akipatiwa matibabu. Yasin Gembe akimkagua kagua. Mwamuzi bado yuko na laini wake, wanashauriana. Bana tuwaache. Line 1 pia ameingia. Line 1 ameingia Abdulaziz Ali kutoka Arusha. Anamuelekeza yeye aliyowaona wanatosha. Emmanuel Martin bado amekaa chini. Morrison kilichomkasirisha ni namna ambayo Miquissone amechezewa, mbona kadi haitoki? Kwenda kununua ugomvi akatokea mengine. Line 2 anaondoka naye kishaongea na line na mwamuzi wake wakati watu bado wanadili. Hii ndio faulu ambayo Miquissone amechezewa. Alinyanyua mguu ule Renatus Ambrose. Mwamuzi akaweka tu. Mwamuzi anakiweka juu, ile inakuwa ni nyekundu. Kadi nyekundu kwa ShabanMsala. Boko inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Wanaondosha RuvuShooting namna gani? Wameondosha RuvuShooting. Free kick wanapata RuvuShooting. Penalty ambayo Boko alipiga ikagonga mwamba karejea uwanjani. Ndio ameanzishiwa, alikuwa hajaangalia. Ameingizwa ndani kule sasa kwa Konde Boy. Luis Miquissone anajaribu shuti la mbali, cheza golikipa anapangua. Amecheza foul Ibrahim Ajib Migomba. Hatari Abdallah Rashid. Dakika 90 zimemalizika.